Nakumbuka sasa hivi Leonardo ni pair, amekuja na wife eh. Unajua
Yeah.
Sasa nani Dullah,
lazima ondoke na nguo zako.
Na
umesema huamini kama Leonardo anaweza akawa mchekeshaji bora.
Yaani hiyo kauli arekebishe. Huyu kasema ni mchekeshaji bora kuliko wote.
Kwa wachekeshaji wote.
Kwa wachekeshaji wote.
Kwa
Wote.
kwa mwaka huu.
wachekeshaji wote kwa mwaka huu. Mimi niiweke sawa. Niseme amepewa tuzo ya aina hiyo.
Ila uhalisia
Ila astahili.
Mimi sijasema ustahili. Nimesema kwamba yaani huyu kakuita kwamba ni mchekeshaji bora kuzidi
kwa wachekeshaji wote.
Kwa wachekeshaji wote, sio kwa wachekeshaji
wachekeshaji.
Kwani kama
wote.
Kwako sio kweli.
akachukua tuzo ya mchekeshaji bora?
Nimesema kapewa tuzo hiyo au kachukua.
Au unaweza kusema kwa mujibu wa tuzo mchekeshaji bora.
Amepewa au
Au iweke hivyo kwamba
Kwa mujibu wa tuzo.
sikia Dula. Yaani kapewa hajatunukiwa, si ndio?
asi ndo kuchukua
Yaani kwamba astahili.
Anastahili ama hastahili?
Anastahili au stahili kwa maana hiyo.
mpaka kapewa, maana yake watu wameona anastahili.
Wewe unaonaje?
Mimi sasa mimi mwandaaji eti jamani. Mimi sasa mtaona mimi jamani.
Kuna sehemu kawapiga hatua kidogo, kawapiga step hapo.
Katupiga saizi kiuchumi.
Ila kiuchekeshaji?
Saizi.
Kiuchekeshaji?
Kiuchekeshaji tunaona wachekeshaji ni wengi bwana.
Dula, yani inamaanisha kwamba Leonardo ni bora kuliko Dullah.
Mpaka waliokosa. La sidhani.
Unathibitisha hivyo?
Yes, wewe sema ime. Eti ni kwani muulize.
Hili swali la kwako. Hili swali la kwako Dullah. Wewe ndio utakiwa ujibu, afu naye atajibu.
Kwamba yeye ni bora kuliko mimi. Tuzo ndo inasema hivyo.
Wewe unasemaje?
Mimi sasa siwezi nikasema eti yeye ni bora kuliko mimi.
Wewe na Leonardo ni bora. Wewe na Leonardo.
Sasa jamani, si ndo tuzo imesema.
Ukijipima.
Sisi tunakuuliza wewe.
Nikijipima mimi noma. Mimi noma.
Sawa. Kwenye okay.
Leonardo pia aliulizwa hili swali.
Leonardo.
Alisema ajibu yeye.
Wewe unahisi wewe ni bora kuliko Dullah?
Au ni kwa mujibu wa tuzo tu?
Kuna sehemu na sehemu. Kwenye content creation ana vitu vingi zaidi.
Okay.
Kwenye stand up labda matangazo huku na mchapa nice.
Unamchapa.
Yeah. Yani kwenye clip mbaya zaidi, ana creativity nyingi, alafu frequency ya kupost ipo nyingi zaidi. Mimi nasikiliziaga sana kidogo
Kwa hiyo haudeserve wewe hiyo tuzo.
kwenye clip content, kwenye content creation.
Yaani wewe
Tunazungumzia kwa kitu.
Lakini kiujumla sasa ukisikia content creation, stand up, stand up yote miguu miwili, Kiswahili, Kiingereza, ukisikia
overview.
Si ndio hicho nilichosema, labda kwamba kwa issue ya lugha.
in general sasa.
Sawa?
Sio lugha tu.
Mimi Kiingereza najua ila sio kukichezea
Unajua ukifanyaje?
Sawa. Nikiwarudisha kwenye hili hili ambalo limewakutanisha
kabisa.
Yeah, nashukuru sana.
ambalo pia la msingi zaidi. Inaonekana watu wa comedy hawajui kuvaa ama sometimes sio wakali kwenye mavazi, na wengine wanaonekana hata hawajui kujibrand. Kwenye hili ambalo ni la duka na ambalo mmepata nafasi, watu waitegemee picha ya namna gani kwenye uvaaji wenu, na mnahisi wametumia vigezo vipi kuwapa ubalozi au influencer kwenye masuala ya mavazi, wakati huku huenda jamii inaona tofauti kabisa?
Kwa Dullah jamaa vizuri hapa.
Ndio nilikuwa nasema hata mngeshusha hata kama ni kamera tuone kweli hatujapendeza jamani.
Kiukweli tangu nianze kufanya kazi na LC Waikiki nimekuwa nikizingatia sana mavazi. Kwa sababu kwanza ni brand ambassador, ni image, alafu pili nimeanza kupenda kuvaa. Imeni influence hadi mimi. Mimi kazi yangu ni influencer, kuinfluence watu, lakini LC Waikiki wameanza kuni-influence mimi. Napendeza, navaa vitu vizuri na mwili una support.
Okay.
Na kuna mtu pia ananisupport kama mnavyoona, naye ameshaanza kutafuta nguo.
Uko wapi? Mbona umeweka mbali sana?
Ameenda kwenye nani kuangalia nguo huko.
Sasa siaje hapa? Nani?
Duka atakuja.
Na kwako
Kwa hiyo sisi kama mimi kama influencer wa LC Waikiki, mimi na familia yangu tumeshaanza kuwa mfano hai wa wateja. Tunazunguka kucheki vitu vizuri.
Nini ambacho unazingatia ili uweze kupendeza?
Cha msingi ni vazi za kiume, hicho cha kwanza kabisa.
Sasa mbona unavaga sometimes madera nini au kwa sababu
Alafu sitawahi kuona hicho kitu labda kwenye ndoto zako.
Tumekuona juzi lakini umetia di makeup nani Leonardo. Umetia na wigi kabisa like huko juu ya meza unaongea nani au clip ile ilikuwa ya kwako?
au aimalizia kwanza swali langu. Unazingatia nini? Nimesema za kiume?
Kwanza lazima nguo ya kiume, alafu pili inifit vizuri. Mimi kuna kitambo nilikuwa napenda kuvaa baggy clothes, mashati makubwa ya zamani, unajua zile. Lakini sasa hivi navaa zinazonifit kwa sababu kamwili kamekuja, kwa hiyo napenda kuvaa. Lakini pia navaa zote za kiujana alafu pia na za kiutu uzima.
Okay.
Yeah.
Namuuliza Dullah hili swali. Dullah, ili uweze kupendeza lazima una nguo mpya au ni kodi?
Nadhani mipangilio. Unaweza ukawa ni zile zile, kuna ya zamani unaitia katikati, unaelewa? Kwa sababu kubadilisha kila saa nguo mpya, juu unaweza ukaweka mpya, chini ya zamani, unaelewa?
Yeah.
Chini ya zamani juu mpya, au juu chini ukaweka chini kiatu cha zamani huku juu kote,
Ukiweka vyote kwa pamoja
Au sivae kabisa.
au ukiweka vyote vipya. Au ukiwa uchi utapendezaje na wewe?
au usiweke kabisa?
Kwenye category mchekeshaji anayependeza kuliko wote.
Okay. Unahisi angechukua nani?
Nani angechukua?
Wewe ningenyimwa watu wangepiga kelele. Ningenyimwa.
Yaani kati yetu huko na wengine.
Wote.
Wote.
Katika mtu huaga anajitesa kuvaa ni Saidi Saidi.
Kwa nini? Ana complicate.
Anatesa, yani sio complicate, anapenda kuvaa.
Kwa hiyo jamaa atashinda yule.
Nice, yeah.
Sasa Dulla, mbona unasema wewe?
Kwa bwana yeye naona kama ananitupa kila saa.
Kwa hivyo sasa inabidi kwanza Jumatatu nimlete hapa LC Waikiki mpya hii Morocco Square, yeah, aje kujua.
Saidi Saidi eh?
Jamaa anakuonaje Dulla?
Au sio ananionaje bwana? Yaani kupendeza kote huko bado unamtaja Saidi Saidi.
Sasa si uhalisia.
Eh?
Uhalisia.
Kwenye kuwaka mimi nahisi tuzo.
Kwani wewe
Ila kuanzia saa hizi kwa sababu nahisi ni tumepata nafasi ya kupata sehemu kama hii LC Waikiki. Tukisema tuendelee kuacha kama apendeze Saidi Saidi tutakuwa waongo sasa.
Lazima tumuonyeshe kwamba tupo sehemu nzuri sasa
Lazima tuoneshe tofauti.
Hivi Leonardo, huyu ni shemeji?
Kwa yeah.
Ah, huyu ni shemeji yetu mdogo wangu. Unaulizia wazungu Ulaya.
Sasa nyosha maelezo Dulla.
Yeah, of course.
Karibu karibu shemeji. Karibu karibu.
Anataka wajue waga, mfano swali kubwa wanasema
Karibu basi mama.
Kaa kwa hapa hapa utanilaumu.
wanawake
Kwa nini asikae hapa?
Okay, akae hapa, akae hapa.
Asa kulaumu.
wanasemaga mara nyingi wanawake wakiwa wanawapa wanaume zawadi watanunua boxer, watanunua soksi, vesti
Na mkanda.
na mikanda, yani vitu ambavyo pia bei rahisi rahisi, lakini inasemekana wanaume pia wanasahau sana kununua hivyo vitu, wanajisahau yani mpaka vinaisha, vinatoboka na vitu vingine.
Unamsaidia kuimba huyu?
Wewe kama mama Leonardo, experience yako kwenye kununua baadhi ya nguo za mpenzi wako, ama haujawahi kufanya hicho kitu, na ukifanya ni kitu gani huwa unamnunulia mara nyingi?
Sogea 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 sogea. Kwanza jitambulishe kidogo basi. Ndio shemeji kweli?
Ya ndo mimi. Kwa majina naitwa Lucy au Luaivan Instagram.
Mimi nilikuwa nataka wadhifa wako kwa Leonardo tu.
Mkewe.
Ah, mkeo.
Mmeshafunga ndoa?
Yaani tayari kichwani yani.
Eh, hiyo ndoa ya mchongo hiyo.
Okay, Leonardo hapendi nguo za namna gani?
Hilo la
Anamalizia kujibu kwanza.
Haya haya, video sawa.
Kwenye swala la nguo, mimi nimemkuta kitofauti.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoingia mimi nikatamani yawe tofauti.
Kabadilisha.
Yeah.
Kwa kumbe sio LC Waikiki ni shemeji ndo kaugeuza.
yani shemeji kakutana na LC Waikiki, kwa wote wameshirikiana kunibadilisha.
Okay. Sawa. Video uliuliza swali hapo.
Niliuliza nikasema ni aina ya nguo gani ambazo kwanza ushakuwa ni mtu wa kumfanyia shopping za nguo, na ni aina ya nguo gani mara nyingi huwa unamnunulia?
T-shirts na mashati ya mikono mirefu
Yeah.
Makubwa.
ya kawaida.
Mabwanga.
I have a large.
Na boxer. Kuna boxer alinikataza kutumia.
Boxer hizi.
Alinikuta boxer za draft zile unazijua zile. Yeye ana boxer zake moja 10,000, mimi nishazoea tatu 10,000. Kwa hilo swala amenisaidia.
Okay.
Yeah.
Sawa, mko hapa leo kwa mfano unanunua nguo nyingi na amependeza hapa. Nini ambacho unatamani leo hapa au anunue leo hapa kutoka Elsa? Ambao unaona hana nyumbani. Mwambie kabisa.
Naona tutaongeza.
Kwani mnaishi pamoja kumbe?
Yeah.
Leo tumekuja kuongeza.
Okay.
Yeah.
Vipo, lakini tumekuja kuongeza. Yeah.
Okay. Wewe kwa upande wako nini ambacho unachukulia kwa shemeji?
Huyu jamaa haamini kabisa.
Hapa.
Aje.
Sasa huyu huwaga anavaa sana. Ehe, yani kukiwa na ka occasion kidogo tu tunaingia tunachukua kigauni, tunachukua viatu, tunaenda. Kwa hiyo sio kwamba mara nyingi sinunuage eti surprise sio nini. Mara nyingi utasikia bibi Jumatano tunaenda sehemu fulani. Mimi najiongeza da. Hela hiyo ishaenda ya.
Nini ambacho ushawahi kumletea au zawadi unapenda kumletea zawadi gani ya nguo?
Magauni, viatu sana sana.
Mabaya.
Hayo hapana. Ila hii idi hapa hii inabidi nifanye kitu kwenye masuala ya baya.
Okay. Sawa. Labda tuendeni tuzunguke kidogo tuone duka.
Ya tu.
Kidogo wanaenda kutukatia utepe pale wakiingia.
Ah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.